Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na marafiki, na wasalimu katika jina la Yesu. Habari za toka tulipoachana. Leo tumekutana tena kwenye kipindi, katika vipindi vyetu, mwendelezo wa vipindi vyetu vya kanisa la saa 11. Leo tutaendelea na somo namba 61 lenye kichwa kinachosema Tokeni Babeli enyi watu wangu. Ni sehemu namba 5. Mwendelezo wa masomo haya unalenga kukualika wewe, kukukaribisha wewe katika ufalme wa Mungu. Leo tutakuwa na Pastor Paul Tula, atakuwa pamoja nasi akitulisha neno la Mungu sawasawa na imeandikwa. Achana na wale wakina Balaam, watu wanaolikosesha kanisa na huku wakijiita ni manabii wa Mungu. Katika mwendelezo wetu tutakuwa nami na mimi na jina langu naitwa Joseph Erasto. Tutakuwa na Pastor Tula hapa kama nilivyokwisha kuambia. Kwa ajili ya mwendelezo nimkaribishe apate kutukabidhi mikononi mwa Mungu na tupate kuendelea na somo.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na kabla ya kuanza somo naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu wa jioni. Tunakuja mbele yako kama tulivyo, tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utusamehe maovu yetu yote, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kila mmoja mahali alipo, naomba ukaweze kumgusa, hasa wale wanaosikiliza ujumbe huu, ili wakaweze kukata shauri ni upande gani watasimama. Wapatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili wakaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Naomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo namba 61 lenye kichwa kinachosema Tokeni Babeli enyi watu wangu, sehemu ya 5.
Enyi watu wangu. 5.
Kabla ya kuendelea na somo langu, namkaribisha mwenyekiti aweze kunisomea fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Naam, kitabu cha maandiko kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 5 katika maandiko matakatifu ya Biblia anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Tangulizi. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, hii ni nukuu: dhambi za Babeli zinafunuliwa, matokeo ya kuogofya ya muungano baina ya kanisa na serikali, vichochoro vya kuingilia vya ibada ya wafu, ukuaji wa kisirisiri lakini wa haraka wa mamlaka ya kipapa, yote yanafunuliwa. Kwa maonyo haya ya dhati, watu wanashtushwa. Maelfu kwa maelfu hawajawahi kusikia mambo kama haya. Kwa mshangao wanasikia ushuhuda kwamba Babeli ni kanisa la SDA limeanguka kwa sababu ya makosa na dhambi zake, kwa sababu limekataa ukweli uliotolewa kwake toka mbinguni. Watu wanaoendea walimu wao wa awali wakitaka kujua haya mambo ndivyo yalivyo. Wahubiri wanawapatia hekaya, wanawatabiria mambo laini ili kutuliza hofu yao na dhamiri zilizochochewa. Lakini wengi hawaridhishwi na mamlaka ya binadamu tu, na wanahitaji Bwana Mungu asema. Wahubiri wanaopendwa na wengi kama Mafarisayo wa zamani wanajawa na hasira kadri mamlaka yao inavyohojiwa. Wanaokataa ujumbe huo na kusema kwamba ni wa Shetani, na wanachochea halaiki inayopenda dhambi, kukebehi na kutesa wale wanaohubiri. Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 424 425.
Volume 4 kurasa 424 hadi 425.
Hii ndiyo hali inayoenda kujitokeza kwa takriban miaka miwili ijayo. Ujumbe huu unaoleta watu wengi wataamka, lakini wachungaji hawana amani huko misheni. Wanajua kitumbua chao kinafanya nini, kimemwagwa kwenye mchanga.
Kimetiwa mchanga.
Asema wakati mapatano ya wanaoguswa rohoni, yani Evangelical Alliance, na kanuni ya imani duniani au Universal Creed ambayo ndio Utatu Mtakatifu itakapofikiwa, basi katika juhudi ili kupata umoja kamili itakuwa tu ni hatua kutumia nguvu. Ellen G. White, The Great Controversy, ukurasa 445. Toleo la mwaka 1884 ni ukurasa 278. Hakuna cha kupinga, na kama unapinga basi maana yake hakuna kuuza wala kununua mpaka una alama ya 666.
666.
Yaani umekubali kufuata fundisho la Utatu Mtakatifu na kuwa na ibada siku ya Jumapili.
Jumapili.
Umesikia huko? Mjumbe wa Mungu anaeleza picha hii hivi: sanamu ya mnyama, yani Ufunuo 13:14, huwakilisha mfumo wa Kiprotestanti ulioasi ambao utaendelezwa wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapoomba msaada toka kwa mamlaka ya serikali ili kulazimisha kukubalika kwa mafundisho yao, yani Utatu Mtakatifu, pumziko la Jumapili na Ekaristi Takatifu au BEM. Hivyo wakati makanisa makubwa ya Marekani yatakapokubaliana kuhusu masuala yanayohusu mafundisho ya imani wanayokubali kwa pamoja pasipo kuhitilafiana, watakapoishawishi serikali iwaunge mkono kwa kutunga sheria na kuhakikisha kuwa sheria hizo zinafuatwa kwa kutumia nguvu za serikali, hapo ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakuwa imesimamisha sanamu ya mnyama kwa msongo wa madaraka wa Kirumi, na adhabu za kiserikali kwa wapinzani zitafuata bila kuepukwa. The Great Controversy, ukurasa 445.
45.
Mateso yanakuja kwa watakaokataa Utatu Mtakatifu na hali kadhalika utunzaji wa Jumapili kama siku ya ibada. Utachagua kumtii Mungu kwa kukataa Utatu Mtakatifu na kufanya ibada siku ya Sabato, au kukubali Utatu Mtakatifu na kufanya ibada siku ya Jumapili.
Jumapili.
Nimetangulia kukueleza na Mungu amekupatia uhuru wa kuchagua. Hakulazimishi na wala sikulazimishi. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye mijini, ni sauti ya mtu aliye mashambani. Yatengenezeni mapito ya Bwana Yesu, maana anakuja hakika, muda sio mrefu. Yaani naambia muda sio Wewe unaweza ukaweka miaka 30.
Sio mrefu.
Asema you will be caught unprepared, utafumaniwa, utakutilizwa kabla hujajiandaa.
Hujajiandaa.
Unapoona sasa hivi mfalme anaingia katika nchi hizo na kufurika huko Russia, sijui hizo nchi za kikomunisti, baadaye ataingia Marekani kwa njia ya Sunday, muda mrefu. Ellen G. White anasema kwamba the final movements are the rapid ones, harakati za mwisho ni za haraka sana.
Zitakuwa za haraka.
Kuamini katika Utatu Mtakatifu, yaani nataka nikuchambulie Utatu Mtakatifu, nikuambie kwamba hapo walikudanganya. Hapo hakuna Mungu unayemwabudu bali unamwabudu Shetani. Asema wale wanaoamini katika Utatu Mtakatifu wanakiri hivi: Mungu ni Shetani na Lusifa ni mwokozi wetu.
We.
Yaani Utatu Mtakatifu hutangaza kwamba Mungu ni mwongo kwa kukiri kuwa Kristo ni mwanawe wa pekee.
Wewe.
Fundisho hili linachanganya na hata kuwazuia watu kuelewa kafara isiyo na mfano ya Mungu kumtoa mwanawe wa pekee, kwani linatoa kafara ya mwanadamu tu na sio ile ya kimungu. Fundisho hili ni mnyama wa kutisha wa kipagani anayemwondoa Yesu kutoka katika sehemu yake ya kweli ya kuwa mkombozi wa ulimwengu, yaani wa kimungu na mpatanishi, kwa vile linataka kuwepo kwa sura mbili za Yesu, yaani mwanadamu na Mungu. Wale wanaoamini katika fundisho la Utatu Mtakatifu humuona mwana wa Mungu akiwa na sura tatu kwa wakati mmoja, yaani mwili wa binadamu, roho ya mwanadamu vilivyounganishwa na sura ya kimungu sawa na ya Mungu, ya milele zote sawa na Mungu.
Tatu. Moja. Kimungu.
Ni wazi kuwa fundisho hili linapinga upatanisho wa Yesu msalabani kwa kuwa halikiri kuwa Mungu anaweza kufa. Aidha, Utatu Mtakatifu uko nyuzi 180 kinyume na Isaya 53:12 inayosema kwa sababu alimwaga nafsi yake hata ehe.
Hata kufa.
Wasabato wamepoteza njozi ya utume kwa kuamini.
Tatu.
Wale mnaoona eti wanaenda kanisani siku ya Sabato, wale ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya ehe, kwa sababu yani Mwadventista msabato yetu wa kweli haamini katika Utatu Mtakatifu.
Jumamosi.
Mnanisikia huko?
Wanasikia.
Wasabato wanaokubaliana Utatu Mtakatifu hawawezi kuhubiri Injili ya milele kulingana na Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7, kwani wanadhana tofauti juu ya Mungu na Kristo na wala hawamchi Mungu na kumtukuza kutokana na ukweli kwamba hawamjui, na ni wazi kuwa watakuwa na abudu miungu mingine ambayo haipo. Hawawezi kuwaita wengine watoke Babeli kulingana na Ufunuo 14:8, wakati wao wenyewe wamejenga Babeli na wanamsujudia Mungu wa Babeli japokuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ukishaabudu Utatu Mtakatifu we ni machafuko tu Babeli.
Machafuko.
Anasema hata Sabato hawaijui wala kuitunza. Ni unafiki tu wa Kifarisayo. Zaidi wanakiri kuabudu sanamu ya mnyama au mungu wa Jumapili, Utatu Mtakatifu, kulingana na ujumbe wa malaika watatu unaoelezwa katika Ufunuo 14:9 hadi 11. Aidha, wanavunja si amri ya kwanza tu kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 3, bali amri zote sawa sana Yakobo 2:10, na wanamwabudu mungu wa uongo, yaani mungu wa ngome. Niwaambia kwamba mungu wa ngome ndiye aliyemsaidia kufanya nini? Kuleta hili fundi, yani kujitwalia madaraka, kugawa nchi kwa rushwa na kujiimarisha. Utatu Mtakatifu ndio umemfanya Papa awepo hapo. Kiondoa Utatu Mtakatifu na Papa naye amesambaratika.
Na yeye hayupo.
Hivyo hawana hata imani ya Yesu kulingana na Ufunuo 14:12, kwani Yesu hakusujudia sanamu wala kuwa na Mungu mwingine mbali na Baba yake wa mbinguni. Uzushi wa Omega au Omega ya uasi katika kanisa la SDA huhusisha aina tofauti za uzushi, lakini umejengwa juu ya kitu chochote ambacho huondoa uwepo wa Mungu kutoka kwa watu wake. Uwepo huo umeondolewa kwa kubugia makosa yafuatayo. Sikiliza makosa naanza kutajia, sawa? Kukubali maoni yaliyo kinyume cha uungu na kufuata msimamo wa utatu.
Kukataa kipimo cha nne cha uungu, yani combination of divinity and humanity.
Humanity.
Kukataa ukweli kwamba Kristo alitoa juu yake mwenyewe asili yetu ya dhambi. Yaani anasema mjumbe wa Mungu hivi, alitoa juu yake asili yetu ya dhambi.
Ya dhambi.
Review and Herald, Desemba 15, 1896. Kukataa fundisho la hema takatifu, yani hema takatifu imeondolewa, sanctuary gone, atonement gone. Ile unaposikia eti msingi wa hema takatifu uliopo pale kwenye misingi 28, it's just a paradox, ni kinimacho tu. Nenda kafuatilia yale mafungu hayaendani. The Upward Look, ukurasa 152. Kukataa upatanisho, eh? Yaani upatanisho umefanya nini?
Umeondolewa.
Umeondolewa, hakuna upatanisho. Sasa utapatanishaje wakati mmemweka wapi? Mmemwondoa kwamba eti hakuna patakatifu, eti kule mbinguni kuna chumba kimoja tu. The Upward Look, ukurasa 152. Kukataa ujumbe wa malaika watatu. Kukataa kilio kikuu cha usiku wa manane cha Mathayo sura ya 25. Kukataa hukumu ya upelelezi Wasabato wa kisasa muite hata mchungaji, niambie hukumu ya upelelezi ni nini? Atajigonga gonga hajui ni nini. Kukataa shauri la roho ya unabii, yaani wananukuu vile vifungu tu ambavyo wanaona vinawafurahisha, vinawasapoti katika uovu wao.
Vinawasupport.
Yaani wana ile tunaita liberal theology, theolojia ya mlengo wa kati. Kukataa sheria ya Mungu ya amri 10, tenda dhambi jioni ukumbuke kutubu. Kukataa shauri la kutojihusisha kiekumene, yani kuwa na shauri na kufanya mapatano na wasioamini. Wanaenda kwenye miungano kama haya ya World Council of Churches, wanaenda Vatikani. Sasa hapo usabato asilia hatukutakiwa kushikamana na wapagani, tulitakiwa tuwavute kutoka huko, kuunda jumuiya mpya au mchakato mpya ambao umemwondoa nani?
Umemwondoa Kristo.
Umemwondoa Kristo. Ukishamuondoa Kristo unamweka nani?
Unamweka shetani.
Unamweka shetani, na ndio huyo Utatu Mtakatifu. Kufanya maandiko ya kweli kuwa ya kiroho ambayo hutumika kwa dhahiri kama Ezekiel sura ya 9. Yaani tunasema nini? Tunatakiwa tu asema tunatakiwa tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Asema let us interpret everything so that nothing contradicts. Wanakwambia Ezekiel sura ya 9 inatumika wakati wa nini? Wa Nebukadnezar. Lakini mjumbe wa Mungu na Biblia inasema kwamba hali hiyo itajirudia kwa kanisa la SDA, na mapigo makali yanaanzia kwa nini? Kwa ile kamati kuu ya General Conference, yani wale wazee 25. Kwa mfano, kuamini kuwa kukiuka jambo lolote hapo juu hufanyiza matengenezo makuu katika lile linalodai kwa kanisa la SDA. Yaani hayo matengenezo ndio alitakiwa kuyafanyia kazi, lakini wametupa pembeni, wamebakiza jina tu. Matokeo ya kufuata utatu. Kutokana na fundisho hili, vyuo vya kichungaji vimegeuzwa kuwa viwanda vya shetani vya kuzalisha mapoza ya kiroho. Mnanisikia huko? Ni sawa na makaburi ya wachungaji, kwani mchungaji, nasikia mchungaji anayekwenda katika vyuo hivyo, maana mimi nimekuwepo, hubadilishwa kwa muda mfupi kuwa mwana wa jehanamu, na anapohitimu masomo yake hutoka kama mjumbe wa shetani ili akapate kuwa mpatanishi kati ya shetani na washiriki, yani naita mediators of the devil, kama ilivyo katika kitabu cha Mathayo 25:15. Jitihada zote za umisionari na uinjilisti ni kuwachafua waongofu kutoka makanisa mengine ili wawe wana wa shetani na waovu kuliko hao waliowaongoa mara 100. Yesu alisema mara ngapi? Mara mbili, lakini mimi nasema mara Ehe.
Mara mia. Mara mia. Mara mia.
Kwa upande wangu, baada ya kupitia katika vyuo vya uchungaji vya SDA, nimebaini kuwa kiini cha shida ni viwanda vya kutoa wachungaji au vyuo vya wachungaji, kwani huko ndiko mashetani wa uhakika walikojizatiti.
Wachungaji.
Kati ya walimu au wahadhiri wa uchungaji 100 katika kanisa la SDA au katika kanisa la SDA au kwa mfano au Fuller Theological Seminary School of World Mission, ni wawili tu wanaweza kuneemeka kuupata ufalme wa Mungu.
Tena kwa sifa ya kuonekana na chembe ndogo ya msimamo wao wa ndani usioridhia mapokeo mapya yaliyo najisi kanisa. Nasema hivi, mtafute yule ambaye anaitwa bingwa kiroho katika kanisa la SDA kwamba huyo ni mtu wa kiroho. Kama anaweza kuwa na chembe chembe za utakatifu, huenda ni asilimia 4 au 5. Mnanielewa jamani?
Ndio.
Yaani yule mnayemhusudu kwamba yeye huyo ni mtu wa kiroho kweli, mtu wa Mungu, kama ana pasenti zinazoweza kumstahilisha mbele za Mungu kwamba angalau naye amejikaza, huenda ana asilimia ngapi?
4 au 5.
5, 4 au 5. Hii inatokana na ukweli kwamba wachungaji hawa ni makafiri na mbwa mwitu tu waliovaa vazi la kondoo, na kumbe wanatafuta kutimiza tamaa zao wenyewe za kulirarua kundi la Bwana, kulingana na Matendo 20:28 hadi 31, Yuda 1 mstari wa 4, Mathayo 10:16 na 17, Wagalatia 2:4 na 5, Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza na Petro wa pili mstari wa kwanza na wa pili, Ezekieli 22:27 na Isaya 1:23. Wawezaje kuwa wachungaji wazuri wa kondoo wakati wanakunywa maji machafu wanapokuwa vioni?
Haiwezekaniki.
Ikiwa vitabu vyao vya kiada au textbook ni vile vya mpango mpya wa ulimwengu au vya Plato, tungesema New World Order, badala ya Biblia na roho ya unabii, kuna uwezekano wa muujiza kutokea?
Hapana.
Eh? Yani mimi naomba, yani textbooks, vitabu vya kiada ni vya nani?
Kiada.
Vya Plato au vya New World Order, mpango mpya wa ulimwengu.
Ulimwengu.
Sasa unategemeaje huyu mtu anayehitimu aweze kuwa mtakatifu? Sana sana utakatifu wake huko kwenye kuvaa tai tu na koti Kwa nje.
Kwa nje.
Kwani hata padri anavaa kanzu ndefu inamfanya kuwa mtakatifu?
Hapana.
Vitabu vya kiada vimemharibu. Asema, je, kuna uwezekano wa muujiza kutokea? Hasha! Vyo hivi ni makaburi ya wachungaji waliokuwa wangali huko vijijini mafichoni. Sasa wanapokuja na nataka nikasomea uchungaji University of Arusha, Bugoma University, mnichangie pesa jamani, akidhani anaenda kuwa mtakatifu, kumbe anaenda kuwa mwana wa Jehanamu. Hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa Kristo mara ya kwanza inafanana na wakati huu. Nisikiliza kwa makini. Picha ya ujio wa Kristo mara ya kwanza ni hii. Anasema mjumbe wa Mungu, wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo hapa duniani, watu waliokuwa kwenye baraza la Sanhedrin au tungesema General Conference walitumia mamlaka yao katika kuwatawala watu sawasawa na walivyotaka, na kutokana na upofu wa kiroho walikubali utawala wao. Kwa kukubali mamlaka ya wanadamu walikataa mamlaka ya Mungu.
Kuminywa dhamiri.
Ingawa kanisa la kweli la Israeli halikuanguka, mfumo wa wanadamu ulianguka. Dhambi ya Israeli ya zamani ilikuwa ni kutojali mapenzi halisi ya Mungu na kufuata njia zao sawasawa na uongozi wa mioyo ambayo haijatakasika. Israeli ya sasa, yani SDA, wanafuata kwa kasi nyayo zao na hasira ya Bwana i juu yao. Wakati mjumbe wa Mungu akiandika haya zaidi ya miaka 100 iliyopita, alisikitikia kanisa kulingana na uasi uliokuwa umeanza. Baada ya kipindi hiki kirefu, SDA haina tofauti na dunia, kwani washiriki wanaabudu na kuheshimu viongozi kuliko hata neno la Mungu. Leo hii washiriki huuliza mchungaji amesema nini kuliko Biblia inasema nini. Aidha, wamekazana kula vyura vya Misri, yani kukariri lesoni ya kila robo ambayo huandikwa kwa ushirikiano na Vatikani, badala ya kula mana iliyoshuka kutoka mbinguni, yani Biblia na roho ya unabii. Pia mahubiri yao yanafuata utaratibu wa misale ya waamini au kanuni za kanisa na miongozo policy. Hivyo inaweza kuhitimisha kwamba Wasabato pia wanafuata mapokeo na kuna tofauti ndogo tu baina ya Wasabato na Wakatoliki, kama ambavyo Ilikuwepo tofauti ndogo baina ya Wayahudi na Warumi wakati wa ujio wa kwanza wa Kristo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, kulikuwa na kulandana kwa karibu kati ya kanisa la Roma na kanisa la Kiyahudi wakati wa kipindi cha ujio wa kwanza wa Kristo. Kadri ambavyo Wayahudi walidai kushika kwa uchaji sheria, ndivyo hivyo Warumi walivyodai kuheshimu kwa uchaji msalaba. Mapapa huweka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya altare au madhabahu zao na kwenye mavazi yao. Kila mahali kunaonekana alama au ngao ya msalaba. The Great Controversy, ukurasa 568. Utatu hutenga makundi makuu haya
mawili.
Utatu Mtakatifu unatenga bayana makundi mawili, yani watakatifu na waovu, mstari kati ya wema na ubaya. Fundisho hili linagawa makundi mawili tangu Abeli na Kaini mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kundi la kwanza ni la Babeli linalojibidisha kufuata kafara iliyowekwa kwa ondoleo la dhambi, wakifuata fundisho la hema takatifu au sanctuary doctrine. Wakati kundi jingine la Kaini hujaribu kutegemea mambo yao katika kutoa kafara inayowapendeza na isiyoweza kuwaleta karibu na Mungu, na wamejenga mafundisho yao juu ya Utatu Mtakatifu au Trinity Doctrine. Kwa maneno mengine, wana utatu wako katika kundi la Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya Nchi.
nchi.
Ufunuo 17:5. Ndio maana naambia kundi lote lenye Utatu Mtakatifu ni Babeli Mkuu. Wakati ambapo wapinga Utatu Mtakatifu wanauendea Yerusalemu wa juu aliye muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Wagalatia 4:26. Kilichobaki ni makanisa kutumia nguvu kupitia umoja wao ili kila mmoja akubali fundisho la Utatu Mtakatifu. Unapoona Papa anaanza kuzipiga nchi, anaingia katika nchi na kufurika kama Russia na nchi zilizokuwa chini ya Urusi, baadaye ataingia Marekani kwa njia ya amri ya Jumapili. Kuna somo nilitoa linasema kwamba kuinuka mara ya mwisho kwa mfalme wa kaskazini. Kalisikilize au kasome uangalie jinsi gani anavyoenda kushika madaraka. Hiyo itawezekana pindi hawa wachungaji na mapadri wakifanikiwa kuzishawishi serikali kwa polisi wao. Aidha, kutokana na kwamba Utatu Mtakatifu unakubalika kwa makanisa mengi, yani asilimia 99, basi ndiyo sanamu ya mnyama na omega ya uasi katika SDA na ulimwengu mzima, hata kama inaonekana kwa macho ya wengi kitu kisichowezekana. Aidha, ukengeufu wa kanisa la SDA ndiyo umesimamisha sanamu ya mnyama inayoandaa kosa liletalo ukiwa. Nilishawaambia kosa liletalo ukiwa ni nini na chukizo la uharibifu, kulingana na The Great Controversy ukurasa wa 50 na ukurasa 444 mpaka 445, Danieli 9:27, Danieli 11:31 na Danieli 12:11 na Mathayo 24:15. Na saa imewadia ili siri ya Mungu itimizwe. Ufunuo 17, 11, 15 na 19. Na harakati za mwisho ni za haraka. Testimonies for the Church volume 9 ukurasa wa 11. Napokuambia kwamba tuna miaka michache, 10 ni mingi, unaweza ukasema huyo anaropoka, lakini yaani naombea Mungu mpaka sasa hivi, kwanza miezi miwili imeisha, na furahi kwamba angalau mashetani yote ya kuzimu yamefanya nini, bado yamelala usingizi. Ukiona nimefikia hata mwaka mmoja au miwili, haya mambo nimeweka wazi, tegemea magorofa kuanza kutetemeka ya Tanzania na kudondoka, magari kugongana, meli kudondoka. Yaani ujumbe huu hauendi na bure, ili kuamsha watu waliojisahau kwamba wakati wa mwisho umefanya nini, umefika. Utatu Mtakatifu unaharibu uungu au Godhead. Nisikilize kwa makini. Utatu Mtakatifu ni fundisho kutoka shimo la uharibifu, kwa sababu ni mpinga Kristo akiwa amezaliwa katika makanisa yote ya ulimwengu wa Kikristo, Shetani akiwa amezaliwa tena kama papa. Fundisho hili linaporomosha mavumbini uchumi wote wa Kikristo. Hakuna ufisadi mkuu kama Utatu Mtakatifu.
Katika Afrika ni sawa na uchawi wa kumloga kila mtu ili afe katika dhambi zake, wakati katika Ulaya au Marekani ni sawa na kansa. Vita kuu sasa hivi duniani ni baina ya hema takatifu na Utatu Mtakatifu, Yerusalemu na Babeli, uungu Godhead na ushetani, ningeuita Satan head, Sabato ya Jumamosi na Sabato bandia ya Jumapili.
Jumapili.
Kutokana na kwamba nimeshaeleza mengi ya haya kwa kirefu, sitaweza kuyafafanua hapa. Hata hivyo, uungu au Godhead hujumuisha Mungu Baba, Kristo kabla ya kuzaliwa tena katika sura nyingine au pre-incarnated Christ, na Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine au post-incarnated Christ, na Wakristo watiifu, wakati ambapo ushetani au Satan head hujumuisha shetani au joka, mnyama, upapa au Katoliki na nabii wa uongo. Yaani hapa ni kanisa la SDA, maana ndio lilikuwa Protestanti na sasa limeasi, likiongoza Uprotestanti ulioasi pamoja na watu waovu. Kwa hiyo ni kambi mbili na hazitatoka ziliziane. Utatu Mtakatifu ni mbaya kwa sababu zifuatazo. Moja, hauhusishi kupangwa kwa ubinadamu wa Kristo katika uungu milele. Yani does not include the adoption of Christ's humanity into the Godhead forever. Mbili, huruhusu nafsi za uungu kama sehemu za uungu na husema kwamba ni kitu kimoja, wako sawa, ni wa milele, wameanza kuwepo kipindi kimoja, co-equal, co-eternal, coexistent. Tatu, uungu wa kweli huunganisha kupangwa kwa mwanadamu katika uungu kupitia katika ubinadamu wa Yesu Kristo, yani adoption of humanity into the Godhead. Nafsi ya kwanza ya uungu ni Baba. Nafsi ya pili ya uungu ni Kristo akiwa ameunganishwa katika ubinadamu milele. Nafsi ya tatu ya uungu ni Roho Mtakatifu, yani uzima, damu, pumzi ya uhai ya Kristo ambayo ilitolewa kutoka kwa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation, ili wana na binti zake waweze kuishiriki. Kwa hali hiyo hatui miungu, lakini tunawakilishwa moja kwa moja katika uungu na ubinadamu wa Kristo. Nne, katika uungu wa kweli wanadamu wamekumbatiwa kwa Kristo kutoa asili ya mwanadamu milele kama sehemu ya nafsi yake ya uungu.
Mungu.
Tano, katika uungu wa kweli fundisho kuu hufundisha kusudi dhahiri la kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation na asili ya ubinadamu wa Kristo, ambapo Utatu Mtakatifu humweka mbali Kristo kutoka kwetu, ukimfanya kuwa mbadala kuliko mbadala na mfano, mwezeshaji wetu anayetutia nguvu sasa. Hautambulishi au kumjumuisha Kristo na asili yetu ya ubinadamu milele. Sita, Utatu Mtakatifu haupambanui kila ambacho Kristo alikitoa milele kwa ajili yetu, yaani damu yake, uzima wake wa hali yake ya kwanza. Saba, fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba neema ya Kristo ni kwa ajili ya utii na msamaha pia, kulingana na Warumi 1:5. Fundisho na dhana yake ya asili ya Yesu kwa kutouunganisha katika uungu hukataa kila ambacho Kristo alikuja kuthibitisha katika asili ya dhambi au asili ya binadamu.
Binadamu.
Nane, fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu ni roho dhahiri ya Kristo ambayo aliitoa milele wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation. Tisa, fundisho la Utatu Mtakatifu halifundishi kuwa kwa kubadilisha roho ya Kristo, roho ya Mungu Baba ilibadilishwa, kwa sababu tangu hapo tulipangwa na kuwa wana na binti za Mungu katika upeo mpya, na kwamba Kristo alikuwa mwana katika upeo mpya, yani sons and daughters in a new sense, son of God in a new sense, kwa sababu huyo aliyepo ni combination.
Sense.
Yule ambaye alikuwa ni safi tu hajabadilika tayari, huyo tunasema alikufa, na Mungu huwa hafi. Kwa hiyo ule uzima ndio tuliopewa na ndio Roho Mtakatifu wa kutuhuisha.
Na 10, fundisho la Utatu Mtakatifu liko kinyume na chochote kile ambacho Kristo alikuja kukifanya kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Na kusema kweli, kupitia utandawazi, mapinduzi ya Ufaransa yatarudiwa ulimwenguni. Unapoona haya mambo ya ushoga ushoga vina nini, bado inakuja yenyewe. Yani we will have a lawless society. Tendo unavyopenda, kama ni bouncer chukua wanawake hata 10. Ndiko tunakoelekea. Kwa mfano ushoga ulipoingia, eti umeona, eti niambie serikali imefanya nini?
Toka ushoga umeingia. Serikali
Uganda ndio amesema tunaweka msimamo huu, lakini muda sio mrefu hata huyu Museveni watamuua ili wabakize na lawless society.
Ndivyo wafanyavyo siku zote.
Ehe, niambie sasa, kwa mfano huko ushoga unavyozidi kutamalaki, baadaye tena uzinzi utaruhusiwa kuzini kwa kwenda mbele. Yani we will have the same society kama ile iliyokuwepo wakati wa mapinduzi ya nini?
Ya Ufaransa au Sodoma na Gomora.
Ya Ufaransa. Ehe. Nenda kasome kitabu cha Robert Sessler, To Be God of One World, kitabu chote. Dhihaka kuu ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Fundisho la Utatu Mtakatifu na watetezi wake husisitiza upande wa msamaha wa neema, wanasema neema ya bure, lakini hawajawahi kamwe kusisitiza umuhimu wa Roho Mtakatifu kama wakala anayehuisha na hitaji la kutunza amri zote za Mungu kwa kuwezeshwa naye, na kwamba hili ndilo lilikuwa kusudi kuu la upatanisho, na kwamba pasipo hiyo mauti ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu yote ambayo angekuwa ameyafanya ni kuokoa wadhambi wasioongoka ili kutenda dhambi milele. Na ndio maana nasikia kitubio, nenda kapokee sakramenti, njoo ufanyiwe mambo. Ni wadhambi wale wale, anatenda dhambi asubuhi, anadhani jioni ataenda kutubu.
Anaenda kutubu.
Hiyo ni kazi ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Katika fundisho la hema takatifu tunataka dhambi ikome ili Kristo atoke patakatifu aje kutuchukua.
Na Kristo anapomsamehe alipokuwa akiwaponya hapo anawaambia usitende dhambi tena.
Usitende dhambi tena.
Manake hamna kutenda eti unatubu jioni
Yaani ukitenda dhambi anasema litakupata baya zaidi kuliko.
kuliko la awali.
Dhihaka kuu ya fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba halifundishi kuwa Roho Mtakatifu ni uzima uliopita na nafsi ya mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, uliowekwa kando kama zawadi yake kuu kabisa katika zote kwa mwanadamu ili kuwahuisha tena katika sura ya Mungu. Hufundisha kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi ya tatu tangu milele, na hivyo huondoa fundisho la kafara kuu iliyofanywa na Kristo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, iliyokidhi kiwango kilichopangwa cha agano la milele bila mauti yake msalabani. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Ellen G. White, Selected Messages, Volume 2, kurasa 186. Theolojia ya Utatu, chanzo na upotofu wake. Theolojia ya Utatu katika Ukristo hufundisha kwamba Mungu yuko katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao wameunganika katika asili moja. Kulingana na Encarta Encyclopedia SV Trinity, fundisho hilo halifundishwi wazi katika Agano Jipya, ambapo neno la Mungu huelezea karibu bila kubadilika kuhusu Baba. Aidha, kitabu cha Egyptian Religion, angalia kitabu chote, huweka wazi kuwa Utatu Mtakatifu ilikuwa ndiyo shughuli ya wanathiolojia wa Kimisri. Miungu mitatu inaunganishwa na kuchukuliwa kama kiumbe mmoja na kuombwa kama mmoja. Katika hali hii, nguvu ya maandiko ya dini ya Kimisri huonesha mwingiliano na theolojia ya Kikristo. Wateteaji wa wazo lililokubalika hatimaye kama fundisho halisi la imani na ndilo wazo linalokubalika leo, waliathiriwa na mafundisho ya mwanafalsafa wa Kiyunani Plato. Wasomi hao walikuwa shule ijulikanayo kama Neoplatonically Influenced Alexandrian School. Aidha, wasomi hawa walishikilia kwamba hakukuwa na tofauti yoyote baina ya Ukristo na upagani. Baada ya kanisa kufuata lilichoitiwa Liliruhusu lenyewe kuchukuliwa na roho ya ulimwengu iliyokuwa ikitawala zama zote. The History of Protestantism, Volume 1, Book 1, Chapter 3. Ukweli ni kwamba utatu wa Plato wenyewe ukiwa ni mpangilio wa utatu wa watu wa zamani unaonekana kuwa falsafa ya kuangalia sifa za utatu kwa akili ya mwanadamu zilizozaa watatu waliounganika au nafsi za uungu zinazofundishwa na makanisa ya Kikristo. Dhana hii ya falsafa ya Myunani juu ya uungu utatu imekuwepo katika dini zote za kipagani za zamani. Hata hivyo, kwa mujibu wa The New Schaff-Herzog Encyclopedia of Religious Knowledge, SV Trinity, mafundisho ya neno na utatu yalipata msimamo kutoka katika mababa wa Kiyunani ambao walikuwa wameathiriwa na falsafa ya Plato. Kutokana na hali hiyo, makosa na uchafu vilipenya na kuenea kwa wingi ndani ya kanisa. Hatimaye kitabu hiki kinaeleza ukengeufu namna hii. Fundisho la Utatu Mtakatifu lilikuwa la taratibu na katika kulinganisha liliundwa baadaye. Lilikuwa na mwanzo katika chanzo kilicho kigeni kabisa kutoka kwa kile cha Kiyahudi na maandiko ya Kikristo. Lilikuwa na kuingizwa katika Ukristo kupitia katika mikono ya mababa waliokuwa wakifikiri kama Plato. Waasisi wa kanisa la SDA waliupinga utatu. Sasa kama unasema eti sisi SDA ya sasa tunafuata utatu, eti ni watu watakuwa sahihi, Ellen G. White na waasisi wenzake au kanisa la kisasa?
Lazima tuwafate kina Ellen, maana wale ndio walikuwa na nabii aliyekuwa anaongea na Mungu.
E, kundi Nabii yuko kwao, wanakataa utatu. La sasa eti tumebadilika, tunafuata utatu. Maana yake hawa waliopo ni machotara, ni tunaita nini machotara kwa Kiingereza tunahitaji offshoot, si ndio?
Ndio.
Ni machotara au ni mapandikizi. Asema kulingana na kauli za Profesa George Knight wa chuo kikuu cha uchungaji cha Andrea katika jarida lilitwalo Ministry, Oktoba 1993 kurasa wa 10, ni kwamba wengi wa waasisi au pioneers wa kanisa la Waadventista wa Sabato wasingeweza kujiunga na kanisa leo kama wangeonyesha misingi ya imani ya dhehebu hili la SDA. Anasema kuwa wengi wao wasingekubaliana na msingi namba 2 unaohusika na fundisho la Utatu Mtakatifu na pia msingi namba 5 unaoongelea Mungu Roho Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Anasema waasisi wa SDA hawakukubaliana Utatu Mtakatifu. Joseph Bates aliona Utatu Mtakatifu kama fundisho lisilo na msingi kutoka katika Biblia, wakati James White kwake ilikuwa ni upuuzi wa zamani wa utatu, na kwa M. E. Connell ilikuwa ni tunda la uasi mkuu, pamoja na mafundisho mengine ya uongo kama utunzaji wa Jumapili na roho kutokufa.
Roho kutoka.
Aidha, kulingana na maelezo ya mjumbe wa Mungu, The Great Controversy, ukurasa wa 50 na ukurasa wa 444 na 445, ni wazi kwamba sanamu ya mnyama Ufunuo 13, 16 na 17 huwakilisha mfumo wa uasi wa Kiprotestanti utakaoendelezwa wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapoomba msaada wa mamlaka ya serikali kwa ajili ya kukidhi utii wa mafundisho yao, yaani Utatu Mtakatifu na pumziko ya Jumapili. Kwani ulikuwa ni uasi uliopelekea kanisa la kwanza kuomba msaada wa mamlaka ya serikali, na hii iliandaa njia kwa ajili ya mwendelezo wa upapa au mnyama. Hali kadhalika, uasi katika kanisa la SDA kwa kukumbatia Utatu Mtakatifu umeandaa sanamu ya mnyama. Ni wazi kuwa kutokana na mtiririko wa madaraja katika Waprotestanti, ni SDA ndiyo yenye sifa zote baada ya kanisa Katoliki la Kirumi itakayotangulia mbele kushawishi makanisa mengine ya Kiprotestanti katika kusimamisha sanamu ya mnyama na hatimaye kutesa watakatifu. Umesikia hapo jamani?
Tumesikia.
SDA ndiyo kiranja mkuu, ndiyo ring leaders katika kuleteleza hizi fujo zote. Nenda kaangalie Signs of the Times volume 3 ukurasa wa 99. Spectrum volume 14 Namba 4, Machi 1984, ukurasa wa 40 hadi 53. Derek Proctor versus General Conference of Seventh Day Adventist, case number 81 ya C 4938, ukurasa wa 22. Usabato umemezwa na Ukatoliki baada ya kupokea, sijui kama mnanielewa.
Utatu Mtakatifu.
Yaani hawa Wasabato tulio nao hawa sio Wasabato, ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ukishapokea Utatu Mtakatifu tu wewe umekuwa Mkatoliki, haijalishi ni Ijumaa ni Alhamisi, wewe ni Mkatoliki tu. Kwa mujibu wa mchungaji Peter C. Duswick katika kitabu cha Catholic Victory in the 1960 ukurasa wa 18, Wakatoliki hudai kuwa Uprotestanti ulioasi na Usabato baada ya kupokea Utatu Mtakatifu ni bure na ni sawa tu na aina nyingine ya dini ya Kikatoliki, ambapo bado tu ni kumfurahisha Mungu kama ilivyo katika kanisa la Kikatoliki. Wote hawa ni mabinti wa kahaba wakiwa na kusudi la kuharibu roho kulingana na Ufunuo 17:5 na 18:13. Nembo au logo yao ni msalaba, kuonesha kuwa ni matawi tu ya kanisa Katoliki la Kirumi. Na niwaambia kwenye somo lililopita kwamba maana ya msalaba, bwana wewe mwenyekiti wangu mpya, unajua maana ya msalaba?
Kwamba Kristo ameshindwa.
Maana ya msalaba ni kwamba washiriki, mchungaji, padri, wote walioko wanaohudhuria katika, ukiona kanisa lina msalaba, maana yake wote wanaoingia humo kuabudu walishakufa kiroho, ni maiti. Maana msalaba ni mali ya nani? Ya Mrumi.
Mali ya Mrumi.
Kwa hiyo wote waliokuwa wanapingana na Rumi wanauawa. Kwa nini?
Kwa msalaba.
Kwa hiyo maana, yani ukiona wanabeba misalaba, maana yake ni crusade. Kila mtu anayekubali nembo ya msalaba, maana yake kiroho ni maiti. Wachungaji wao na viongozi au maaskofu ni mapadri tu na makardinali wanaoongoza ibada ya misa takatifu Jumamosi au Jumapili. Kiburi na majivuno vinafanana tu na vile vya kanisa Katoliki la Kirumi. Mafundisho ni yale yale na sio rahisi kutofautisha yanayoendelea ndani ya kanisa Katoliki la Kirumi na makanisa haya yanayojiita ati ni ya Kiprotestanti. Aidha, kupambanua baina ya Ukatoliki na Uprotestanti inakuwa sio rahisi pindi Utatu Mtakatifu ukishapokelewa. Mjumbe wa Mungu hueleza hivi: kulikuwa na kulandana kwa karibu kati ya kanisa la Roma na kanisa la Kiyahudi wakati wa kipindi cha ujio wa kwanza wa Kristo. Kadri ambavyo Wayahudi walidai kushika kwa uchaji sheria, ndivyo hivyo Warumi walivyodai kuheshimu kwa uchaji msalaba. Mapapa huweka misalaba juu ya makanisa yao, juu ya altare, madhabahu zao na kwenye mavazi yao. Kila mahali kunaonekana alama au ngao ya msalaba. The Great Controversy, ukurasa 568. Hata sasa hivi kuna kulandana au kufanana kwa karibu sana kati ya kanisa la SDA na kanisa Katoliki la Kirumi. Angalia The Image of the Beast, kijitabu chote. Naye kiongozi wa kanisa Katoliki nchini Tanzania, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, enzi hizo aliwatangazia waumini wake kuwa wale wanaolihama kanisa Katoliki kwenda katika makanisa mengine wanasumbuka, kwani hata huko wanakoenda ni kanisa Katoliki la Roma. Nenda kaangalia hiyo katika Dunia Imetekwa cha mwaka 2005 kurasa 43. Hii ina maana kuwa makundi au madhehebu yote yanayokiri Utatu Mtakatifu ni vigango vya kanisa Katoliki la Kirumi, na wachungaji wake ni mapadri au maaskofu na makardinali tu wanaohudumu kupanua sera za Roma. Ndiyo maana ni muhimu sana kuwaita watoto wa Mungu kutoka kiroho na kimwili kwenye makanisa yote yaliyounganika na Babeli kupitia fundisho la Utatu, kwani wokovu sio rahisi kupatikana chini ya mvuto wake na pia mafundisho yanayotolewa. Hata kanisa la SDA nalo linafundisha hili fundisho la mashetani. Nenda angalia Seventh Day Adventist Belief, a Biblical Exposition of 27 Fundamental Doctrines, kurasa wa 16 na wa 22. Na hivyo wote wanaopokea mvua za masika Na kuwa tayari kupiga tarumbeta ya kilio kikuu. Ni vyema ikiwa wataanza kuwaita Wasabato waaminifu kutoka katika kanisa la SDA ambalo limeingia katika uzinzi na Babeli na kuyaandama machukizo ya nchi. Ufunuo 18:1-5. Aidha, kanisa la SDA la leo limejiengua kutoka kwenye jukwaa lililo imara la ukweli wa milele na kuwa machotara wa ukweli ulioanzishwa zaidi ya miaka 140 iliyopita. Kitu ambacho leo wako sawa na waasisi wa kanisa hili ni jina peke yake ambalo wengi wako tayari kushuka jehanamu na jina kwa kunaswa na uchawi wa mnyoo waliomeza ili kuwa na jina SDA. Angalia Review and Herald Volume 3 ukurasa 69, Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 571 na 72. Tafsiri ya Babeli. Eti bwana, ulikuwa unaelewa Babeli ni nini?
Babeli. Babeli siku zote nimekuwa nikielewa kuwa ni machafuko.
Yapi sasa? Sitaje ya machafuko yapi?
Babeli ni machafuko, maana yake ni kwamba ni makanisa yote ambayo yana Utatu Mtakatifu kushikilia Jumapili na wanashikilia fundisho la kipagani la roho kutokufa.
Ehe. Katoliki, kanisa Katoliki mafundisho yake yote ni mapokeo, hawana hata fundisho hili moja la Biblia, labda kuvaa suruali tu na kuvaa gauni basi, hapo ndio tunasema ni Wakristo.
Hata moja.
Vinginevyo wangeenda hawana hata fundisho hili moja la Kikristo.
Hata moja.
Asema kulingana na kitabu kiitwacho The Godhead 1 2 or 3 Gods ukurasa wa pili na watatu cha mwaka 1996, Robert Cecil anadai kuwa ni lazima kuwaita wana wote wa Mungu kutoka Babeli kiroho na kimwili, kwani wokovu hauwezi kupatikana kwa kuwa katika mivuto ya mafundisho yake yaliyojengwa juu ya Utatu Mtakatifu. Anasema hivi, makanisa yote ya Babeli yakiwa yameunganika pamoja katika Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni au World Council of Churches yanaamini na kufundisha fundisho hili la Utatu Mtakatifu linaloharibu wokovu, ikiwa ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa upande mwingine, kitabu cha Pastor Bob's Confession ukurasa wa 14 cha mwaka 1999 kinaweka wazi kuwa fundisho hili la Utatu Mtakatifu lililolazimishwa kwa kumwaga damu ndilo linaloyashikamanisha pamoja makanisa yaliyo katika mchakato wa ekumene. Naye mchungaji Allen Stamp katika kitabu chake kitwacho The Foundation of Our Faith ukurasa 150 anaamini kuwa mchakato uliovuviwa na shetani wa kiekumene unapata umoja katika fundisho la Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Aidha, kama ungewauliza wanachama wa Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, juu ya fundisho lao kuu na la pekee, watakwambia hapa na nukuu, Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni ni jumuiya ya makanisa yanayomkiri Bwana Yesu Kristo kama Mungu na Mwokozi sawa na maandiko, na kwa hiyo hutafuta namna ya kutimiza wito wao wa pamoja kwa utukufu wa Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So Much in Common, ukurasa wa 33, Constitution and the Rules of the World Council of Churches, ukurasa wa 3 na wa 4. Au nenda kaangalia kwenye mtandao www.wcc-coe.org/wcc/who/con-e.htm. Hivyo yaweza kuhitimishwa kuwa Babeli au ufalme wa shetani wa Babeli mkuu ni muungano wa makanisa yote katika ulimwengu wa Kikristo na hata nje yanayokiri Utatu Mtakatifu, kwani hili ndilo shina la maasi yote.
Utatu Mtakatifu
James White, Review and Herald, Septemba 12, 1854, ukurasa wa 36. Kwa hiyo kila kundi la kidini kutoka mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini, linalokumbatia mvinyo wa Babeli au Utatu Mtakatifu linaandaa roho kwa ajili ya moto wa milele.
hadi kaskazini.
Iwe ni Wakatoliki au Wasabato SDA, Waluteri au Waanglikana, kanisa la Shetani au Freemasons, Illuminati, Baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, World Council of Churches, au muungano wa madhehebu Ecumenism, ubeberu au komunisti, Baraza la Umoja wa Mataifa yani UNO, United Nations Organization, au Umoja wa Uchumi wa Ulaya, European Economic Community, Wabudha au Wahindi, Makarasinga au Wajaini, Wazoroastria au Wakonfusia, Washinto au wanaoguswa rohoni, wanainjili ya mafanikio televangelism au jamii ya Wapentekoste wa aina zote, Okatizmu au New Age Movement na madhehebu yaliyojenga juu ya Utatu Mtakatifu.
Organization.
Ikiwa wafuasi wa madhehebu haya hawatatubu, hakika wataangamia kwa kunywa mvinyo ya Babeli, kulingana na Ufunuo 18:1 hadi 5.
Babeli. 5.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kutokana na uelewa huu wa Babeli, Waadventista kama kanisa kwa sasa hivi hawana ujasiri kutoa ujumbe muhimu wa malaika watatu mpaka wameongoka tena na kubatizwa. Kwa mfano, watawezaje kulia kwa sauti kuu, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, Ufunuo 18:2, wakati wanakumbatia fundisho lililo nguzo kuu ya Roma na kumwabudu Mungu wa uongo aliyemsimamisha kwa kumwaga damu za mamilioni ya watakatifu wa zama za giza. Walimwaga zaidi ya watakatifu milioni 100 walimwaga damu kwa sababu ya wakataa nini? Tatu Mtakatifu.
Ukataa Utatu Mtakatifu.
Zama za giza unajua zilianza mwaka 538 mpaka mwaka 1798 BK.
98.
Nguvu ya kanisa Katolika katika utawala wa kidini na dola, si ndio?
Ndio.
Nasema kanisa la Kikatoliki linayatawala makanisa yote ya Kiprotestanti kupitia baraza la makanisa la kitaifa, yani National Council of Churches na Royal Council of Churches, wakati ambapo katika dunia yote hufanya hivyo kupitia baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, yani World Council of Churches, ambapo wanachama hutegemea kanisa kukubali fundisho halisi la imani, yani Utatu Mtakatifu.
Churches. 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 Takatifu.
Angalia The Constitution and the Rules of the World Council of Churches, kurasa wa 3 na wa 4. So Much in Common, ukurasa wa 33. Aidha, dhehebu la Kikatoliki la Kirumi lililo na mfumo wa kidini na kiserikali, angalia A Time to Choose, ukurasa wa 14, pia linatawala au kudhibiti nguvu za serikali za dunia hii kupitia chombo kiitwacho UNO, yani Baraza la Umoja wa Mataifa.
Wa Mataifa.
Nakumbuka UNO makao yake makuu yako wapi bana?
Amerika.
Amerika. Wapi? Si New York?
New York.
Si ndio?
Ndio.
Unakumbuka mwaka 1915?
1915.
Kama mimi niko na zile klipu. Nakumbuka Papa Francis alienda wapi? Alienda Marekani.
Marekani.
Unakumbuka hilo?
Ndio.
Akahutubia mpaka nini? Baraza la Umoja. Kwanza alihutubia bunge, si ndio?
Mataifa. Ndio.
Alafu akahutubia nini?
Baraza la Umoja wa Mataifa.
Ehe. Miaka yote tangu UNO ilipoanzishwa, ilianzishwa mwaka gani bana? Wewe si unajua historia vizuri. UNO ilianzishwa mwaka gani?
UNO imeanzishwa miaka ya 1945.
1945, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti cha mwenyekiti siku zote kinabaki namna gani?
Kinabaki kipo.
Ehe, kiti cha katibu ndicho. Lakini mwaka 1915 Francis alifanya nini? Alikikalia sieti.
Alikalia, ndio.
Ukitaka nitakuja nikuonyeshe hiyo clip, sawa?
Ndio.
Kwa maana nyingine mwenyekiti wa UNO ni Papa. Unanielewa? Mwenyekiti wa UNO ni nani?
Ni Papa, ndio maana hatuambii, tunaambiwa katibu tu.
Haya. Katibu tu, mwenyekiti ni Papa. Wewe ngoja kuna somo nitakuletea la hayo mambo yani agenda za siri. Jumuiya hii ilianzishwa na Papa na mawakala wake, yani majezuiti, baada ya vita kuu ya pili ambayo ilifanyika mwaka 1939 hadi 45.
Ya pili.
Kwani ushuhuda uko wazi kuwa ndio walioichochea, Ndio hawa majezuiti ndio waliochochea vita kuu ya kwanza na vita kuu ya pili. Hakuna vita yoyote hata inayoendelea Russia. Hivyo vita vya Russia na Ukraine sio vita vya Putin. Hivyo ni vita vya Papa. Anachotaka ni kuleta ulimwengu mahali.
Mahali pamoja.
Yeye ni msomi. Niliwahi kumwambia nadhani mwenyekiti wangu Kadebuye siku kwamba kumbuka, mtu hana mke Ana PhD mbili au tatu. Rais mwingine, rais alikuwepo umande, ana degree wanaita eti wamemtunukia, anaitwa doctor. Wenzake wanasoma vitabu, yeye akishamaliza masters anasubiri akienda mahali fulani atoe misaada eti wamuite doctor. Yule ni rubber stamp. Haya majitu ni thinkers, ni big heads. Yani yanaweza kumanipulate rais tayari akakubali ajenda zao. Kwa hiyo hawa ndio waliofanya nini? Waliochochea hizi vita. Romanism a Menace to the Nation, ukurasa 144. Peter's Tomb recently discovered in Jerusalem, ukurasa wa 63. Majezuiti walishindwa kutimiza lengo la kuunda chombo cha kutawala dunia nzima baada ya vita kuu ya kwanza, kwani Marekani haikujiunga na League of Nations. Walikamilisha mpango wao baada ya vita kuu ya pili. Jumuiya ya Umoja wa Mataifa ulimwenguni au UNO imekuwa na juhudi kubwa kutaka kurejesha utawala wa muda wa upapa ambao umekuwa na kusudi hilo tangu mwanzo. Tangalia ka kitabu kadogo kanaitwa The Secret Terrorist, kurasa wa 82 hadi wa 83. Aidha, kupitia jeshi hili Papa yuko kila mahali, iwe kwenye kamati au jeshi, kanisa lolote au makongamano, serikalini au mahakama na kadhalika. Nenda kaangalia kitabu kikubwa sana kimeandikwa na Mjezuiti inside wa Vatican kinaitwa The Keys of This Blood, ukurasa 121.
21.
Hili kitabu likubwa tu, inabidi wewe mwepesi wa kulisoma maana lina yani, lakini ina facts nyingi. Yote hufanyika kupitia jenerali wa majezuiti ambaye ni dikteta kamili na hatari na yumkini akisaidiwa na joka, Ufunuo 13:4. Unajua jenerali wa majezuiti anaitwaje? Black Pope. Makao yao makuu yote yako hapo hapo Vatican. Huyu ni White Pope Francis, lakini kuna na Black Pope. Alikuja Tanzania nadhani mwaka juzi Morogoro, lakini hakuna aliye, lakini angekuwa anakuja papa, wana herald wanapiga madebe, yeye anakuja kisailensa tu kimya kimya, lakini he is the most powerful man in the world.
Aliyejua.
Ndio mtu mwenye nini?
Ndio mtu mwenye nguvu.
Hata akitaka kichwa cha rais kesho kwenye sahani anasema nataka kichwa cha fulani hapa, anauawa tu. Yaani nakupokuambia anasema kwamba Roho Mtakatifu anaweza kalala usingizi, lakini sio mimi. Mimi napata taarifa masaa yote 24 kutoka dunia yote.
Ufunuo.
Anasema huyu Black Pope anaposema wawakilishi wote wa majimbo hutii, wawakilishi wa majimbo yote wako chini yake, na kuna majimbo 83 ulimwenguni ambayo ni serikali ya Babeli ya zamani iliyoshikiliwa na Nebukadneza. Na Black Pope ukurasa wa 5. Hicho kitabu sijui niko nacho, sijui kama nitakuwa nacho kwenye library yangu. En Route to Global Occupation ukurasa 164 hadi 212. Msingi wa Ekumene au mnyama mwekundu sana, Ufunuo 17:3. Bwana, ngoja nikuulize, mnyama mwekundu sana ni nani?
Mnyama mwekundu sana wa Ufunuo 17.
17, niambie kwa ujuaji kwa kujua, kile unachokijua.
Kwa kile ninachokijua, ukiangalia swala la mnyama tunaweza tukaingia hata Danieli kwamba wale wanyama wanne uliowaona ni wafalme.
Yule mnyama mwekundu sana, kuna mnyama mwekundu
Yule mnyama mwekundu manake ni serikali ambayo itakuwa imeunganishwa na dini
imesha kuwepo kabla.
kabla ya nanilia wakati
Tangu mpaka sasa hivi ilishawahi kuwepo au ndio itakuwa ya kwanza?
ndio itakuwa ya kwanza.
Hai, hata kama nijibu 50%, nisikilize. Kuna sababu ya pekee Sabato ilivyo na kwa upeo mkubwa itakavyoonekana kama sio ya umuhimu wa kwanza. Ina kitu kikubwa cha kufanya kuhusiana na ekumene. Ekumene ni nini? Huyu ndio mnyama mwekundu sana, sawa?
Mwekundu sana, ndio
Wawangaji wote, mabuza, sijui mashetani yote, yote yana Utatu Mtakatifu, yanaunganika kwenye nini? Na SDA nayo imo.
kwenye Utatu Mtakatifu.
Ni kanuni iliyojengwa juu ya wazo moja rahisi sana. Wazo hili ni kwamba wale watu ambao wanamwabudu Mungu yule yule hawatakiwi kuwa na kikwazo chochote cha kuja pamoja na kuwa na ushirika hata kama hawakubaliani katika mafundisho mengine. Wazo hili limejengwa katika msingi kwamba baada ya yote kuna fundisho moja tu lililo muhimu, yaani Utatu Mtakatifu.
Swali ni kama uko katika makubaliano kuhusiana na fundisho hili nyeti, basi sasa kwa nini ujali sana mafundisho mengine? Ni ya baadaye tu, hata hivyo na ya umuhimu kidogo inadaiwa. Sasa kitu muhimu sana ni utambulisho wa Mungu unayemwabudu, na ninadhani kwamba kila mmoja atakubaliana na hiyo. Hili ni wazo la mantiki linalobeba uzito kwa watu wengi. Sio tu kwamba lina mantiki, lakini ni sahihi kibiblia pia. Kwa hiyo ulimwengu wa kiekumene umejengwa juu ya kanuni moja tu ambayo kila mmoja lazima ikubali. Kanuni hii ina maelezo yao ya Mungu ambaye wanamwabudu, na huyu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hakina Putin wote ama tunaita wakana Mungu atheist wote wa nini waliokuwa Urusi ya zamani wote wanakuja kupigwa chini. Wakishapigwa chini, Marekani ambayo ni Waprotestanti kwa njia ya Sunday law, makanisa yote ya Kiprotestanti yana Utatu Mtakatifu yatajikuta yameshachelewa, yalishaingizwa katika mtego, hawezi kuponyoka, hakuna kununua wala. Kwa hiyo kila mmoja itabidi ajiokoe mwenyewe.
Kuuza.
Kumbuka, Mungu Utatu Mtakatifu ni Mungu wa mchakato wa kiekumene, ni Mungu karibu wa ulimwengu mzima wa Kikristo. Hii haitabadilika. Unaweza kuwa na uhakika kabisa, ndiyo kabisa, ulimwengu mzima wa kiekumene utakuja pamoja kama ilivyotabiriwa katika Ufunuo 13 na 17, na watakazia zaidi fundisho hili la msingi, kumwabudu Mungu wa wana utatu.
Utatu.
Na ndio maana nakwambia kwamba adhabu kwa kukataa Utatu Mtakatifu itakuwa kubwa zaidi kuliko kukataa nini? Amri ya Jumapili, kama nilivyoeleza kwenye somo namba 54. Je, ni jambo la usalama kufuata mchakato wa kiekumene? Je, ni roho ya namna gani inayowaongoza wale ambao wameunganishwa ndani yake? Je, wanamwabudu Mungu wa kweli? Ikiwa imetolewa picha ya mwisho kama ilivyowakilishwa katika Biblia, tunaweza kuwa na hakika kuwa Mungu yeyote anayeabudiwa karibu na wote katika ulimwengu wa Kikristo hawezi kuwa hakika Mungu wa kweli wa Biblia. Yule Mungu anayeabudiwa na walio wengi atakuwa ni Mungu wa uongo. Kwa nini hii ndivyo ilivyo? Yohana anajibu. Hebu nisomee nani hii hiyo Ufunuo 13:3 na 8.
Ufunuo 13:3-8 nasoma kwa msaada wa Kristo, anasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Hiyo ilikuwa ni dunia yote.
Dunia yote.
Na hiyo mstari wa 8 anasema, dunia yote ikamstaajabia yule mnyama, ikamstaajabia mnyama yule, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Dunia endelea ilikapona.
Kwa hiyo ni dunia yote inamstaajabia
Dunia yote nasema asilimia 99, si rais, si RPC, si wote wanakuja kushika foleni na kuanza kutesa nini?
kwenye hiyo mlorongo
Watakatifu hao wanaopinga Utatu Mtakatifu, wanaopinga Utatu Mtakatifu.
watakatifu.
Sasa ni ulimwengu wote utakaojihusisha na ibada ya uongo, na hii inajumuisha sehemu kubwa ya wale wanaodai kuwa Wakristo. Tunaongelea juu ya udanganyifu mkuu sana utakaokuja kwa jamii ya wanadamu, na tunaona ukiandaliwa sasa. Mikataba ambayo haikutegemewa na yeyote kutokea kwa miaka tu iliyopita sasa inafanywa baina ya Waluteri na Wakatoliki, hata baina ya wanaoguswa rohoni, yani evangelicals na Wakatoliki. Ndiyo tunafadhaishwa kusoma kuwa hata umekuwepo ushirikiano baina ya Wakatoliki na Wasabato katika Poland kwa miaka mingi chini ya viambaza vya asili. Hakuna kinachofunua kama wakati ambamo tunaishi, wakati Uislamu wa mlengo wa kulia utakaposhindwa. Yani unaposema kwamba asema akaingia katika nchi hizi, maana yake hata nchi zote sawa, nchi zote kwanza za kisoshalisti, si nchi za watu gani hao? Hao ni wakana Mungu, lazima zipigwe chini.
Wakana Mungu.
Haya, tunaingia kwa Waislamu. Hebu ngoja nikuulize swali. Waislamu safi duniani ni Waislamu, yani wenye kiburi kwamba wao ndio wanajua Uislamu ni watu gani?
Waislamu wenye kiburi ni wa Irani.
Nchi gani?
Irani.
Irani. Nisikilizeni, eh? Kumbuka Umedi na Uajemi. Umedi ni Iraki, mwaka 2003 ilipigwa chini. Uajemi ni nini?
Irani.
Irani. Irani ndio wanaodai kwamba wana Uislamu safi. Ngoja sakata la Russia, si ajabu kabla hata halijaisha. Utashangaa Marekani imemrukia nani?
Imemrukia Mwirani.
Imemrukia Mwirani pa kufumba na kufumbua. Na baada ya hapo ndio anasema mambo yataenda kwa spidi kali, maana Uislamu kama Irani baba yao mwenye pesa atakuwa amepigwa chini, kuna atakaye toka tena na kukohoa?
Ya, hakuna.
Hawa Waislamu ni tunaita fanatics. Wanajitapatapa tu, miaka 5 ni mingi, wote wanakuja kupigwa chini. Ni mawili, wakubali kwa Wakristo wa mlengo wa kulia wachinjwe au wafanye nini? Waingie kwenye Ukatoliki. Asema, wakati Uislamu wa mlengo wa kulia utakaposhindwa, hawa Mashia si ndio Maislamu ya mlengo wa kulia? Utakaposhindwa na katiba ya Marekani kuwekwa mavumbini, ulimwengu mzima utakuwa tayari kwa ajili ya upapa, na Marekani ikifanya kazi katika muungano kuweka ulimwengu chini yake. Hata hiyo mnaposema eti China itapigwa chini tu. Eti sijui visiwa vya Hong Kong, sijui Vietnam, hakuna, hawapiti popote. Hitimisho. Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu sio la kibiblia, lina chimbuko la kipagani, lina chanzo cha Kikatoliki, ndiyo mvinyo ya Babeli na shina kuu la maasi duniani na mbinguni. Udanganyifu mkuu wa shetani katika Ukristo bandia na siri ya uasi au mystery of iniquity. Ni mnara wa madanganyifu, makufuru na chukizo la machukizo yote kutoka kuzimu. Mnyama wa kutisha wa Kikatoliki mwenye vichwa vitatu aliyemeza madhehebu yote duniani. Omega ya uasi na sanamu ile ya wivu kulingana na Ezekieli 8 mstari wa 3 na wa 5. Ndani ya kanisa la SDA tangu uongozi wa SDA ulipoliasilisha kwa siri mwaka 1956 na 57 na baadaye kupiga kura kulikubali mwaka 1980. Utatu Mtakatifu ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kwa kukusanya kwa vita vya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ufunuo 16, 13 na 14. Na wanaohubiri ujumbe huo kwa sasa ni kanisa la SDA, na si kitu cha kushangaza kwamba limejiandaa kufanya mauaji makubwa zaidi ya yale ya mnyama au kanisa Katoliki la Kirumi. Niambie, mateso yatakapoanza yanaanzia kwa watu gani? Wanaopinga Sabato, maana kuna kosa lifanyalo nini? Ukiwa.
Lifanyalo ukiwa.
Wanaoanza kuadhibiwa ni watu gani?
Wanaoanza kuadhibiwa ni wale wanaopinga mnyama na sanamu yake.
Wanaokataa Utatu Mtakatifu kwanza.
Wanaokataa Utatu Mtakatifu.
Yani anaanza kutesa watu hao ni nani? Hata sasa hivi ukiweko ndani ya kanisa la SDA, kataa utatu na uone jinsi watakavyokupitishia dirishani.
Na wameshaanza. Nafikiri Kenya hiyo imetokea.
Ehe. Yaani ukikataa utatu, ukishasema utatu ni upagani, usitegemea Katoliki atafika. Huyu huyu anayejiita mchungaji wa SDA wanakupitishia dirishani. Tena hapo watakuwa wamekuhurumia. Vinginevyo wanakupitishia wapi? Kwenye uvungu wa kanisa. Anasema katikati, sikiliza, huyu ni mjumbe wa Mungu anasema katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Kwa mfano, watu wanaposikia natoa mahubiri haya wanasema huyu amechanganyika, lakini huu ndio ujumbe wa nini?
Ndio
Ujumbe wa mwisho na ujumbe wa rehema. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye mashambani, ni sauti ya mtu aliye angani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema hivi: tazama, nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti. Chagua Utatu Mtakatifu ukaangamie na shetani kwenye moto, au kiri kuwa Yesu alikufia na kutoa uhai wake kwa ajili yako ukapate kuishi. Mjumbe wa Mungu anatutahadharisha hivi, Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Mzee wa kanisa anakuacha, mkako anakuacha, jirani anakuacha. Asema kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista, na ni shilingi 5,000 kama unachukua kwa rejareja, ila ni shilingi 2,500 kama unachukua nakala angalau 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Watu ungesema viongozi ndio nini? Ring leaders ndio wameongoza katika nini? Uasi. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org, au nyingine ambayo tumeweka mpya ni www.reformedremnants11.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo katika jina la Yesu, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea vitabu. Kama ni ubatizo, ziwa liko hapa karibu. Njoo ubatizo, ubatizo wa Yohana, japokuwa utapatizwa na mateso. Namba za simu zinazopita hapo kwenye skrini unaweza ukapiga. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Leteni zaka kamili ghalani. Ghala ni lipi? Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo, na sidhani kwamba kuna kundi lolote hapo Tanzania la hawa wanaojiita wana matengenezo wanaofundisha ukweli ulionyooka kama huu. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo inayopita kwenye skrini mbele yako, na mitandao ya kifedha inapita kwenye skrini yako. Karibu tena kesho tutakapoendelea na vipindi vyetu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa Wa shetani wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.